Ya baraka inaonekana, wakati majira ya baraka inaonekana, Mungu anakupea sura mpya. Andika hiyo. Mungu anakupea sura mpya. Mungu anakufanya unakuwa tofauti na wengine. You become different, na anakufanya unakuwa tofauti. Mungu anakupea sura mpya na anakufanya unakuwa tofauti katika majira ya Rehoboth. Biblia inasema Isaka ilikuwa ni wakati wa kiangazi, wakati ambapo kondoo zinakufa zenyewe, ng'ombe yenye inafaa uuzwe ng'ombe niliona huko Nyeri ng'ombe inauzwa mpaka 150,000. Ng'ombe mnono. Hiyo ng'ombe saa hiyo unabembelezwa ununue na 60,000. 60,000 na bado mtu anunui because ni majira magumu, people are dying. Biblia inasema kwamba huyu kijana wakati alifufua kifuya hiki kisima na akakiita Rehoboth, Biblia inasema Mungu alimbariki pale zaidi. Ukisoma pale chini utasikia Mungu alimbariki na mifugo, Mungu akambariki na ng'ombe, Mungu akambariki na ngamia, Mungu akampea mifugo, Mungu akampea vitu. Wakati mgumu, wakati kila mtu anatoroka anakimbilia Misri mahali kuna mvua, Mungu alimwambia wewe kaa hapa, nitakubariki hapa, nitakuinua hapa, nitakuonyesha ukubwa hapa. Na alipochimba kile kisima, maji ikapatikana. Hapo hapo Mungu alimuinua, hapo hapo Mungu alimbariki, hapo hapo Mungu alimpea vitu. I want to announce and to declare, God is going to give you a different face. Mungu anaenda kupea sura tofauti, unaenda kubarikiwa hata kwa majira magumu. Sema amen. Inua mkono wako sema amen. Inua tena mkono sema amen. Sema amen. Hata kwa majira magumu Mungu anaweza kupea sura tofauti. Mungu anakufanya tu unakuwa tofauti na wengine. Unafanya na watu kazi, wote mnalipwa 20,000, lakini watu wakienda kwa boma yako wanasuka. Sema amen. Wakati kuna jamaa alikuwa anauza mboga. Alikuwa anauza mawaru, mboga, vitunguu, lakini sasa duka yake hata alianza kushiriki kwa kanisa yetu kwa sababu duka yake ilikuwa hapo na sisi tuko hapo. So ukiwa kwa kanisa vile naangalia hiyo mlango, unaangalia biashara yake. Alikuwa amemwaga hapo mboga nini kila kitu. Ameweka kila kitu. So huyu jamaa alikuwa hata anauza akiwa church. Tukiwa church na mtu akikuja anasema, hey, nakuja. Anakimbia, anauza, anarudi tena. Sasa alikuwa anakalia hapo kwa mlango. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake na tukamjua hivyo. Alikuwa tu anakaa hapo. Anauza. Huyu jamaa hakuna siku ungempata na viatu. Huyu jamaa hakuna siku ungempata na suti kama hii yangu. Alikuwa kanisani na ako na magambuti. Anauza, yeye kwa biashara. Ako na manguo za kuuza. So huyu jamaa kuna siku alinistua mpaka nikashangaa. Kuna wakati matanga ikapatikana, kumbe hiyo heri ya matanga imepatikana, yeye anaishi hapo. So wakati tukiwa kwa gari tunaenda, akaniambia, "Pastor, mkifika mjue mnakuja kwa area yangu. Nyinyi msiende mahali matanga iko, mtachange kwangu. Mtakuwa mnakula kwangu, mtachange kwangu. Ni hapo tu ni." Nikamwambia, "Oh, ni hapo." Yeye akasema, "Sawa, wewe mkuje, utakula kwangu, mtakunywa kwangu." So tukaenda. Tukapewa direction, shukeni hapa, ingieni hapa, ingieni hapa, ingieni hapa. Wacha sasa tufike kwa boma la huyo jamaa. Yule ambaye alikuwa anatupeleka kwa sababu alikuwa mtu wa bodaboda, tukamwambia sio hapa tunakuja. Kuna mahali tulisema tunaenda mahali fulani. Akatuambia ni hapa. Boma imejengwa bwana. Hata sijui ya mheshimiwa kama inaweza tosha. Boma imejengwa, imewekwa fence round. Imewekwa sengenge round. Kuna mpaka watchman kwa gate. Kuna kitabu kwa gate. Na ni ushago, nyinyi mnaona maisha kama hiyo. Ushago. Mimi tukamwambia it's not here. Si hapa tulikuwa tunakuja. Lakini tukampigia simu. Akasema kujeni, ingieni, ingieni. Ambieni watchman ni wageni wangu, nyinyi ingieni. Tukaingia. Tukapata jamaa amejenga nyumba imenyamaza, imetulia. Tukaingia ndani ya nyumba, tukapelekwa kwa dining hall. Tukaambiwa kwanza tukunywe kachai, tukatolewa hapo, tukapelekwa kwa rest room. Tukakaa kwa rest room kidogo, tukakaa kwa rest room kidogo, tukaambiwa wametengeneza tena lunch. Tukarudishwa tena kwa dining room. Tukakula, tukakula, tukamaliza. Sasa tukapelekwa kwa vyumba vya kulala, kila mtu na room yake. Tulikuwa wachungaji wanne, kila pastor na room yake. Room iko mpaka na ka TV, iko na room ya wageni.
Sasa tukiwa hapo tunapigiana simu, mpaka nikaanza kujiuliza, huyu jamani mtu wa Illuminati. Huyu jamaa, yaani hata paka mimi sina amani, nashangaa how come mtu mwenye anauza nyanya hata tukiwa chache ananga hata viatu, yeye anakuanga tu na gumboot, how come anaishi maisha kama haya? Lakini Mungu akaniambia kitu. Mungu akaniambia Mungu anaweza kufanya uwe tofauti na watu wengine hata kwa majira magumu. Watu wanaweza kuangalia hapo Nairobi wanakudharau, lakini wacha waende mahali huko, wacha waangalie maisha unaishi. We serve God who can give you a different face hata kwa watu wengine. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Katikati ya watoto wenyu Mungu akupee sura tofauti. Katikati ya watu ulisoma na wao Mungu akupee sura tofauti. Katikati ya watu hapa kanisani Mungu akupee sura tofauti. Mungu alete baraka kwa maisha yako ambayo itakufanya uonekane tofauti na watu wengine. Asema amen. May God give you that. Akupee tu sura tofauti. Sura tofauti. Kama kwenyu watoto wenye wameitwa Javani, unajua Javani? Wewe unajua Javani? Kuna watoto huko nyumbani wanaita Javani. Inajulikana mtoto mwenye anaitwa Javani ni mlevi. Mimi nakuombea wewe utaitwa Javani ambaye sio mlevi. Sema amen. May God give you a different. Hiyo ndio point number one. Wakati wowote Mungu anakuja kwa majira mapya, Mungu anakupea kwa majira mapya, Mungu anakupea sura mpya. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunaenda kwa hospitali, my wife akienda kujifungua, huyo mtoto anaitwa Hope. Tulikuwa St. Mary's. So alikuwa anaenda kufanywa CS. Sio, mnajua CS. So CS mfanye, wanaita majina alafu mnapanga laini tu, mnakaa tu hapo. So wakati mnakaa mnaona mwenye alikuwa ndani anatolewa. So sisi tukikuwa ndani tukaona wa kwanza wanatoa mtu amekufa.